This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3MenArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN wadau.
WaGwaN.
WaGwaN mdau.
It has been a minute.
It has been a minute.
It has been a while. Bwana.
Mmekula nini?
Tumekula bwana, sema wewe tumekula nini?
Ah, zi.
Ah, wewe kwani hujui umekula nini?
Wewe umekula nini?
Wewe sio tumekula na huyu jamaa.
Kwani wewe hujui umekula nini?
Wewe sijakula.
Zi.
Wewe umekula nini?
Tumekula na huyu jamaa. Tumekula nini?
So wewe ulikula nini no jamaa?
Tumekula form.
Hakuna.
Vibe, tumekula vibe.
Kuna wase fulani wenye ukisikia kitu anaitisha time ya kule unajua venye anafikiria. Utakula matumbo na maharagwe.
Okay, matumbo na maharagwe ni mbaya.
Unauliza Monty ama mimi?
Monty atakula, wewe ndo nauliza.
But matumbo
Mimi siwezi.
huyu anajifanyaga mzungu na niwabusia.
Monty anaweza, si ndio maana sijamuuliza.
Sijasema ajifanyaga mzungu, siwezi tu.
Matumbo lakini huwezi kula matumbo.
Na maragwe.
Ah, sina maragwe, matumbo.
Lakini huyu jamaa, lakini Monty huyu jamaa kiringa saa
Sikia, swali si ilikuwa yule lakini.
Nimeunda yangu.
ingine kubali aringe.
Kwa nini?
Nilikutana na shosho yake huko. Unajua juzi tumekuwa trip.
Nini? Si ni podcast.
Shosho yake alisema yeye kwa maisha kazi ngumu kabisa ako nayo ni kuoga na kukula. Yaani hizo zingine afanyangi.
Okay.
Yeye akishaoga akule, hizo ndo vitu ngumu anafanya kwa life. Huyu jamaa anaweza kula mtura kweli?
Okay. Huyu jamaa hawezi kula mtura.
Sasa we kula mtura.
Sawa. Lakini niko na base hapo Kawaskari.
Monty kula mtura. Monty, unajua hadi base ya mtura ya Kawaskari?
Kawaskari, as in nikitaka kwenda kula mtura
Azintoka kwako hadi kwa askari ni mbali sana msee.
Ulitoka kwako hadi Kawaskari.
naitisha cab. Naenda kula mtura. Na niliambia ndawapelekea hiyo base.
Utapeleka nani?
Nyinyi kwani hujasikia?
Siendi kukula matumbo ya ng'ombe bwana.
Mimi niende kufanya nini?
Kula mtu jamani ndarudia kila kitu.
Mimi sikulangi mtura.
Hiyo mtura ukionja utaonja, wacha kujifanya.
Sitaonja. Bro, weka ushaitoa vitu kwa takataka kwa kule unafikiria mtura utaniambia kitu?
Mimi nishaitoa vitu takataka nikakula.
Monty, hakuna food mpya unaweza nifunza nikule. Ni number 1, kwa ukijua kwa life yako yote.
Number 1, mtura food mpya hujai kula.
Monty, kwa life yangu tangu nikujue, hujai niambia kuna kitu huwezi kula.
It's new to you.
Hujai niambia, sijaisikia allergy yako yoyote.
Hakuna. Haunanga
Hapana.
Huyu jamaa ana allergy.
allergies, hakuna kitu huwezi kula.
Sisi kama humans mnafahamu jua sisi ni kama humans.
Sisi wewe na nani?
Ah, wewe kama Monty.
Asema wewe.
We are scavengers.
Wewe kama Monty.
Hatukuwa ati apex predators ndo tukafika top of the food chain.
Unajua Dan sasa unaona? Dan unaona mbona sionangi madocumentary, unaona?
No, niko serious bwana.
Dan, tulia naongea na Dan. Dan unaona mbona sionangi documentary?
pH yetu ya tumbo ni 1.5.
Sasa huyu jamaa anajicompare na fisi.
Ya simba ni 2.0.
Hiyo nini?
Guess nini natushana sisi?
Hiyo nini?
Fisi. Scavenger kama wewe ndio 1.5.
Ah, kama wewe Monty, sema kama mimi wewe.
Kama wewe bro.
pH level.
Hapa nani ako na shape ya fisi kwa kichwa?
Acha tuseme, acha tuangalie.
Ona yangu, kichwa yangu ni bigi, fisi haina hii. Ndio hii nimetoa hadi towel.
Sawa, nimekubali yako ni ndovu.
Da, nini ya fisi?
Hiyo yako imeenda.
Ni ya?
Buffalo, elephant, unaenda enda?
Ehe. Ehe. Umesikia hizo zote ni herbivores. Umesikia hapo fisi?
Ah, bado.
Nani hapa kichwa yake inaenda shape ka ya fisi? Na ukwe honest.
Niangalie mbele makando.
Wanaitanga dog face.
Wacha niongee na Dan. No. Naongea na Dan.
Na sawa, hata pia mimi naongea na Dan. Niangalie mbele makando Dan.
Hivyo uko sawa.
Hivi inakaaje?
Ah, fisi mla watu.
Huyu jamaa by the way aliniambia ati niko na kisogo sharp tukiwa tunanyolewa. Nikauliza mtu mwenye huu ni fanyia massage. Nikamuuliza by the way ukikuwa too honest. Nimeuliza tu pole pole.
Mtu kufanyia massage ama kuosha after umenyolewa ni vitu different.
Juu massage hukuenda kwa ile room massage, kuna hiyo room.
Massage inakuwaga
Nenda kwa room nyingine hapo lakini
Hakuna Monty.
hakuna bro.
Yaani hujafanywa hii kitu mpaka ukishikwa kidogo kichwa unafikia massage.
Usidanganye. Una feel tu.
Kwani Monty, nini unafanywanga Sunday? Si nafikiri hizi vitu ndo couples hufanya Sunday.
Sunday na usiingilie couples.
Sasa
Usifikirie zote hazifanani.
Usiguze couples.
Zote hazifanani.
Wewe huwezi niambia kitu kuhusu couples, tulia.
Mi siwezi. Mi najua siwezi, but
Tulia. Sawa.
Okay, sawa basi.
najua tu zote hazifanani.
Sawa basi, ndio ufurahie mtu mwenye uniosha after nimenyolewa basi.
Hey.
Mtu uniosha, so umefilaje?
Ni Dan.
But umefilaje sahi?
Nimefeel Dan amefeel poa.
Kwenda. Fuck it. Niulize huyo madam, una feel kisogo yangu inakuwa sharp. Jo hiyo time nilikuwa nimekaa hivi hapo kwa sink. Sasa alikuwa anapiga hapo nyuma ya kichwa yangu hivi pa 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 pa.
Sasa kichwa haijaingia but kisogo yote kwa sink ama ilikuwaje? Ulikuwa
Hii time tunaongea kichwa yako iko wapi?
nini iko kwa sink? Kichwa yote ama kisogo?
Hii story ni ya nani?
Alafu pia
Hii kisogo no yako.
Wachana kisogo.
story ni yetu, kisogo ndio yako.
Kisogo siko ndani ya story ama itoshekia.
Ndani ya sink.
Bwana.
Hiyo kisogo ni big, haiko kwa story.
Iko ndani ya
Hakuna. Tunaiongelelea kwa story yetu.
So nikioshwa kichwa na huyo mtu wangu akuniosha kichwa after nimenyolewa. Akaniguza guza hapo nyuma hivi. Pa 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 pa.
Kumbe kuna nyuma hii time yote.
Anajifanya hende akaguza hapo kwa kisogo.
Wewe ndio una nyuma.
Sawa.
Nikamuuliza na by the way, kichwa yangu inakuwa sharp hivyo? Juu yule jamaa anasema ati kisogo yangu. Hiyo time akamenitusi kama 3 minutes hata sijaisha. Ati by the way kisogo yako ni sharp, umeona vile unanyolewa. Nikamuuliza by the way kisogo yangu ni sharp hivyo, akaniambia si sharp hivyo.
Hiyo ni customer, hiyo ni biashara.
Hiyo ni lugha ya biashara, lugha ya biashara.
Anataka kuweka customer.
Lugha ya biashara hiyo.
Mi nilimget juu alisema si sharp hivyo, unaniget?
Juu so ni sharp.
Juu hadi mimi niko sure nikienda kwa
As in inaweza kuwa sharp
Basi hivyo.
optician,
but as in si iwezi kukata ati huyu ume.
niko sure hata mimi nikienda kwa optician nimuulize macho zangu ni big, atasema hapana, hapana,
Ah, yako.
Uongo, uongo, dan uongo, dan wa,
hapana. Haziwezi kuwa kubwa, haziwezi kuwa kubwa.
Unajua macho huwezi kadredi ifunike, unanipata?
dan yako ni kukudanganya ni ngumu. Kukudanganya ni ngumu.
Walai. Hata ile tu ya story tu ya ile tu for the sake of dramatization
Kukudanganya. Hakuna hata yako. Hakuna.
Unajua huyu jamaa kuna macho bigi, tulikuwa
huwezi tumia kidogo.
Hakuna.
na watu kama watatu hivi wako na macho bigi, but waliona tu Dan.
Ndio. All time.
Ah, usikuwe hivyo. Huyu jamaa hebu toa kwanza hiyo kitambaa kwa kichwa.
Nini yo?
Toa hiyo kitambaa kwa kichwa.
Nani mimi ama Monty?
Wewe, huyu jamaa kwani ya Monty pia ni kitambaa?
Sasa wanafikiria hii kitu huyu jamaa ati ni bwana, hii yako si swag.
Hii si ni kitambaa chafu.
Kitambaa chafu makene kichwa yako.
Lakini ni kitambaa ya kufunika kisogo. Hii ni kitambaa ya kisogo.
Hii inakaa meza, ile ya meza.
Meza ni hiyo yako lakini
Yeah.
Hii ni safi, wewe ni white.
Oh, umeanza wivu.
si safi.
Toa hiyo kitu kwa kichwa nikwambie kitu.
Toa hiyo kitu, acha ujinga. Hii.
Unajua mbona huyu jamaa ana defend history yake? Acha nikwambie.
Unaona, ngoja.
Bwana, sio ngoje bwana.
I'm your lawyer bwana.
Okay, lawyer. Wewe unaweza
Unaona hiyo kichwa huyo jamaa? Unaweza imagine hiyo kichwa na mohawk.
Nilikuwa nimekanga mohawk.
Unaona hiyo kichwa na mohawk kweli? Unajua yako na dread naiona na mbali.
Wacha niwatafutie picha bwana.
Ya huyu jamaa na mohawk ile ya Balotelli, unaona hiyo kichwa na kitu ya Balotelli, hiyo kitu iko pale hiyo.
Sasa yangu ilikuwa angalia Arturo Vidal. Unamjua? Ya Balotelli kalikuwa kale.
Ya Arturo Vidal pia ilikuwa konde.
Ile kamba.
Yangu ilikuwa nono sasa.
Unajifanya.
Uliweka hiyo kamba fulani hiyo refu hadi nyuma.
Kichwa yangu hizi allow singeka weird.
Juu hata shape inakuanga imeondoka.
Yes, alafu vitu kadhaa na kuget.
Na kanga
Anapata.
Wewe lazima ungeniget definitely.
Pentagon.
Of course.
Ingeka weird ako kamstari kamta kwa hii space yote. Nileka ile walk ya kufade.
Yep.
So tunajaribu kusema ni ushanyolewa mohawk hivi venye kichwa yako inakaa. Unajua kichwa ya mtu huwa shape over time.
But unafo make it kwa life. Unaona hiyo confidence hiyo ya kuweka mohawk kwa hiyo mongo, juu si kichwa.
Hiyo actually iko confidence, ilikuwa peer pressure.
Ilikuwa okay, kulikuwa na peer pressure. Lakini hiyo confidence, unajua kuna peer pressure alafu umepita ukaenda hadi
Juu unajua ya Balotelli ni confidence juu unajua inachezaga ball nafungaga daily, so amniambii shit.
Yangu ilikuwa peer pressure.
yako ni confidence. Juu mtu uangalie shape ya kichwa yake, ndio Monty yake dread anajua kuna kisogo.
Kisogo yangu ona by the way leo nimesema naonyesha kisogo yangu. Check nyinyi msiongee. Wacha watu watajaji wenyewe venye kisogo yangu inakaa.
Nyoa, nyoa ndo wajue.
Nyo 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 nyo
Hakuna.
Si kisogo, kwani kisogo iko wapi?
nyo.
Si nyuma na umefunika na nywele.
Asi unataka kufunua nywele?
Kuna nywele meme hapa.
Niko na
Haikuna
Unasema nini?
hakuna nywele imemea hapo bwana.
Hakuna Monty toto.
So acha nikwambie Dan, acha na huyu jamaa. Unajua sisi ni wana dread.
azi.
Unajikazaga lakini umejifanyaga umekwama hii side na uko hii side hutaki.
Mi ni mwana locks. Ai, ni ya vibe. Ni forehead.
Kwenda tuko na wewe.
Nataka ni wabai na forehead.
Bwana kwenda.
Niliona mse fulani na dread na ndevu amelia vile Arsenal ilishinda ligi, nikasema hizi vitu sitaki kuwa nazo kwa life yangu.
Au utafanya ninyoe.
Amepiga nduru, amefurahi na mse mbigi. Ako na ndevu hadi mob kukushinda na ako na dread zile serious.
Of course.
Dread serious, unajua dread serious?
Serious.
Akifungua inaguza mahali hapa kwa chest ama mgo. Zako zinafika wapi?
Chest ama mgongo. Hivyo tu umesema ni dread serious.
Si ndio inaona bro. Si ndio inaona
Hakuna,
Hizi
lakini.
hakuna, hakuna.
si nimeshika.
Usikue mwongo, usikue mwongo.
Mbona unaongea nikaa tuko kwa call?
Sasa usikue jamaa fulani mwenye tena anajifanya elewi vitu.
Hebu fungua tuone.
Usifanye nifungue.
Usifanye, fungua tu.
Unafanya nifungue.
Jamaa mbigi ameshauta, Champions, Gunners. Nikaona kaa ndevu na dread ni ujinga. Acha kila mkaeni nazo.
But Dan, unajua juzi nilikuwa naongea na Dan, time tunanyolewa, unajua hatuwezi bonga naye time tunanyolewa juu unajua unaona, si unaona, una get hata unaona vile umenyolewa.
Mimi nakuanga focused. Ha? Azim?
Huyu jamaa kunyoa yake ni different hadi msee huyu mnyoa, haizi tunyoa.
Ako na msee wake.
Kuna siku tumepata kiwa idol mimi na Dan. Mamzae ni aje?
Boy wako rada.
Huyu jamaa Akalia tena pigia boy wetu akuje kutunyoa.
Ananigoja.
Mimi nikamwambia, mimi sawa nakuget.
Hata nifunike kichwa yangu.
So una get msee huyo huyu jamaa vile ni yani
Ni special, anahitaji time.
Special. Sasa niko nakwambia chika vebo yako sasa ni different hivyo. So hatuwezi bonga na time ya kunyoa vile. Sasa tutabonga nini? Na kunyoa yako ni hivyo tu. So Dan ananiambia venye anangoja ndevu zake zishikane hapa. Ni wapi Dan? Hebu guza.
Hapa hivi. Unaona hapa, hapa hivi. Zikishikana. By the way, kama unanitaka nitake saa hii. Hizi zikishikana.
Ni hivyo.
Hapa zikishikana, unaona sasa nimenyoa?
We are done. Ni hivyo.
Zikishikana. Usiwanibongesha jo. Hiyo time ni mimi nachagua type yangu by the way, zikishikana.
Sahi ni hao wanakuchagua?
Saa hii navumilia yenye inakaa ndo tunatumia.
Oh fuck. So na anachagua sahi. Hiyo time umesema ni wewe utachagua. Sahi na anachagua.
Saa hii yenye imekaa.
So madem maska venye ndio size yako.
So mwenye yeye ni anajileta. So ni yeye amechagua.
Yenye iko ni ile chakula mzazi ameofa ndo tunakula.
But
This conversation is not about parents.
Huyu ananilenga, si ndio?
anakulenga, usilenge huyu jamaa, huyu jamaa ako na point.
Usinilenge, nauliza so sahi anajileta ama unamchagua ama sahi nini ina happen?
Juu umeidoja hapo.
Na inama stray bullets zinaweza mshika.
Inuka tu ikupate.
Sawa. Saa hii anything goes.
Acha kukaza. Sahi ni wewe unawachagua ama ni hao wanakuchagua?
Soko ziko na siku different. Kuna siku nachagua siku nye.
So kuna siku zenye unachagua, si useme tu hivyo. So siku mosi zenye wanakuchagua ama zenye wewe unachagua?
Siku most ni gani zenye unachaguliwa ama za una
Juu umesema ukishamea hivi wewe ndio utakuwa unachagua. Sina maanisha saa hii siku mosi zenye hao wanakuchagua na unaitikia. Ndio hao wanono hao nikushow. Ndio hao wanono nikushow.
Wanaona ni gani sasa?
Wewe ushaona mademu jamaa kwa na wote.
Wangu.
Okay.
Alafu wanajiita ati plus size. Hapo.
Sikwange na wanakuanga na mimi. Hiyo ndo part nakwambia daily na uelewi.
Na si utoke. Si utoke.
Huyu jamaa izitoka.
Zi ni roho tu poa. Usikatai kukua mse, usikuwe mse mbaya.
Haizi toka aje?
Kama roho yako ni poa ni poa.
Huyu jamaa si ati huyu jamaa anajua tu kaa wewe.
Hapa mmesapotiana nikaelewa.
Si wote we are created in the image of God.
Hawezi get huyu jamaa. But mimi niko nakwambia huyu jamaa si wote lakini.
Zizi ni wote, ni wote.
Huyu jamaa ndevu zake ncheki venye anang'ang'ana zikuja, but akona ka distance, as in distance yake lakini big. Unaona kama mimi bado zangu hazijashikana.
Oh, nimeget mono manza hii convo.
So
Unataka tuanze kuangalia ndevu zako, tuone vile zijashikana.
si ndio uone penye unaweza unajua kama nashangaga buda yako akona ndevu na una kwani
Sijamaliza, acha tumalize. Ana ulimuona last when? Ni budangu, wewe ulimuona last when?
kitambo kidogo.
Alafu ana chana na budangu.
Akona ndevu ama hana?
Buda yake ako na ndevu.
Akona ndevu.
So hii convo si about Dan.
So unasikia huyu msee amejam hapa ni mwenye hana ndevu na mtu tunaongelea ni buda yake.
Ndio ujue buda yake, ndio ujue buda yake ako na ndevu na amekuwa na ndevu for long. Saizi imeturn white. As in nimekuwa na hizi vitu for a minute. Vitu. Nimekuwa na hizi vitu for a minute. Una get? Mpaka zimeturn white. As in niko na experience ya ndevu. Kitu yenye Trevor hajaiona kwa life yake.
Sijaona kwa budangu.
Na kuget.
Ama sijaona aje?
Bado.
But unafaa ujue si watu wa ndevu tuna struggle. Kama juzi niko na bonga na best yangu Tom. Tom anaonyesha venye ndevu zake watu wanadhani ziko connected but haziko connected. So asubuhi ye uchana. Unaona? Juu akibrush down hivi zinakaa hapa hakuna space but kuna space.
Juu wewe pia unakuwa na kiara ya ndevu hapa chini.
So utulie, si nilikuwa naenda hapo sasa lazima ombe kila mtu.
Abu, ebu Monty, ati Monty, Trevor, hebu chungulia huyu jamaa hapa chini.
Mimi nishaambiwa sina. Malizeni, mimi ndaongea baadaye.
Ndevu yako ni upcoming lakini.
So nilikuwa naambia Tom venye tuko wengi, venye hadi mimi zangu zilikuwa zimeshikana hivyo.
Ushai consider kwenda kubuy zile mafuta za kuunganisha hivi?
Kuna msee ashai karibu anibai, aliniambia ya kuna mafuta fulani, aliniambia mimi nilikuwa kaa wewe. Nikampatia
Kaa wewe ni aje?
Inamaanisha uko mbaya.
hiyo time alikuwa DJ.
Kaa wewe. Si alisema hivyo lakini sio umesema mwenyewe.
Lakini hizi ndevu umeweka tangu nikujue na sijaishikana bro. Nyoa uanze.
Sasa wewe unaweza ongea kweli jamani mtoto wetu?
Acha niongee juu mimi ulinipata kama sina ndevu.
Kusema tu kweli jamani mtoto wetu huyu.
We nilikupata na ndevu na sijaijaa.
Utaongea kweli jamani mbele ya kamati?
Najua Trevor mimi namjua bila ndevu tangu nimjue.
Sasa Trevor ametokea wapi? Si mmaliza hizo stories za ndevu,
Wewe
Wewe si unatuambia kila time tuko na tano hapa.
mtaniita baadaye. Si nimenyamaza sasa hii.
lakini wewe huyu jamaa anaingia
Juu uko na tano hapa.
Si nyinyi muongee.
30 bila hata mbili. Hey.
But Trevor najua unang'ang'ana wasiguzage huku, wakiguza unajam. But wewe jua tu muda imeku. Ni kama mtu anataka kufanya tizi ati ako na kitambi na uko 50. Sasa tizi itakupeleka wapi?
Pumzika tu, acha kusumbua watu.
Kaa na mafuta yako, anua pole pole bwana.
Fuck. Niliambiwa labda nikojolewe na ng'ombe.
Lakini wewe kojolewa. Ulitaka nani akojolewe na
Mbona fuck. Nyorewa na ng'ombe. Na inafaa kwa ile ng'ombe yenye wanakamua.
Ndio na susu.
So unaweka
Zote ziususu Monty.
Okay, ndio na
sura hapo ama unaweza chota utajipaka kama mafuta.
Si mimi najua, si mimi sina. Mbona
Sasa
utajua.
kujua?
walikuambiaje? Si mimi nataka kujua.
Tuambie usijam ndio historia ya
Ni siri, ni siri.
Juu hadi mimi zangu zijashikana naweza taka jo fuck.
ndevu.
Uko sawa, uko sawa.
Siko sawa.
Tena unakataa saa hii. Si ulikuwa umenitusi tu saa hii.
Si mimi nakwambia siko sawa. Si nimekwambia lazima zishikane ndo nichague.
Lakini saa hii umesema tu mimi nafaa kukojolewa. Tena saa hii uko sawa.
Wewe uelewi. Hiyo daka inafanya kwako, si unigawie. Hutaki mimi nishikane ndevu?
Uko sawa.
Siko.
Usiingilie witchcraft yangu. Hii niliambiwa.
But tuna try. Niko nikisukuma sukuma hapa down. So far
So far boy wangu time tuliama kinyozi nilifurahi.
Shofa.
Ndio jamani nilikuwa namwambiaga huku chini wacha. Wacha ikue bwana.
We nikuulize, hiyo kitu ukinyolewa ndevu alafu msaa aikate by mistake ni uchungu hivyo, as in inakuuma hiyo design.
Ni uchungu but si physically.
Kama ile najua sisemi ati sasa ati
Nime explain tu usi feel some type.
Dan, acha nikuulize wewe baba, huyu jamaa anakuwa mjinga. Msee akiweza chop by mistake ni painful hiyo design.
Yeah.
Okay, wewe asante.
Yeah.
Like, ungesoma ungejua kufunza ungejifunza kujibu maswali.
Turudi. Hey.
Ndio maana msee akikaa kwa kinyozi unaambianga baba immediately kitu na bwana hapa.
Sawa. Usiguse. Okay.
Don't. Look but don't touch it. Look look but you don't touch.
Don't touch it. Oh.
Lakini hizi zangu tano akiguza zinafaa kujam.
Wewe unafaa ujamu.
Hizo zako?
Tulia, wewe si umeshindwa kujibu maswali. Ni nini?
Aje sasa.
Dan. Hizi zangu tano si akiguza nafaa kujam.
Yes.
Okay. Unaona vile watu wajibu maswali, watu walienda shule.
Nimeona, nimelearn.
Thank you.
But recently tulikuwa kwa road trip ingine hapo na Trevor.
Thank you, thank you too.
In my whole life, let me tell you Monty, sijai kuwa happy kama kwa hiyo trip.
Okay. Nilikufanya happy hivyo.
Number one, najua nikikaa hapa daily na Trevor ananipigianga tu story. So mimi nasikia tu audio. So pictures na imagine. Unanipata? So nilikuwa nasoma sijui Bwalarire, niliko wapi huko Luguluward, sijui wapi sub county huko. Mimi nasikia. Lakini time tulienda Busia sasa na connect hiyo audio na hizo pictures. So kwangu hii trip ilikuwa amazing, nilienjoy, siwezi kudanganya. Alafu pia ilinifunza si daily una plan life yako. Life yako God ndo ameplan, ina happen tu. Ukitokea God anafanya venye yeye anataka kufanya. Wewe acha kujifanya venye unaweza plan yako. Ati uko hapo umesave 50 bob utanywa nayo ndevu. Kumbe unafaa ukule. Wacha God akupange.
Ni wapi anajua ndevu na
Kitambo hadi huko Kitale kitambo watu walikuwa wananyonga manze na mayai. Usikii toka 207 nilirudi Kitale this year from 207.
Huyu jamaa hajui kwao, ndio kitu huyu jamaa kuambia. So Monty,
Sasa najua the fuck twende.
okay, acha amalize nitakwambia.
Sikuwa najua kwetu, sasa najua kwetu. From 207 sijaienda, so nilienda this year. Ndio maana nakwambia hii trip ilikuwa amazing.
Monty hoja kwenyu? Sina kuru ile ya Ramula.
Of course.
Thank you.
Naweza kupeleka direct
Otonglo.
Msalimie kwanza, ndio nikwambie.
mpaka kwa nyumba ya Amboles.
So unajua tulitoka hapa road trip tunaenda maocha za kila msemo mwenye alikuwa kwa gari. So unajua tukifika area yenu, wewe unakuwa sasa navigator.
Unatupea direction. Okay.
Lakini sasa kwa kina Dan si ndio tunamwambia.
Hey.
Dan hajui kwao one. Ana credit hata kupigia mzazi tu.
Ameanza. Au sasa anafurahisha.
Hiyo ungeacha hata ikuwe last huko.
Si point ni zangu.
Hakuna ni
Umeleta mapema lakini
Sasa tumepotea, hajui kwao, tena ananiomba simu yangu kupiga.
3
Ujamaa.
Hiyo ni nini?
upuzi.
Akwenda.
Tumepotea kwao mara ngapi?
Mara sijui hata hizo acha nikuache niambie.
Shida ilikuwa tu network.
Hizo ni ngapi?
Mara?
3.
Correct.
Oh, hey.
Na ni msembigi anataka ati akifika pia ati kuku ichinjwe. Wewe mwenye mpotea kwenyu. Huwezi leta wageni kwenyu, tunachinja kuku kwa nini?
Na swali, walichinja wakuchinja, walichinja wakuchinja.
Walichinja juu ya wageni.
Walichinja juu ya wageni.
Mbona tushaikula nyama ya sungura?
Ay, nyama ya sungura nishakula but kitambo.
Usiitikie tu kuharibu story yangu ama kuharibu story yangu.
Ndio ni bambe ati story.
So story yako inabamba kama mtu hajai kula.
No, ndio kitu jamaa anasema
Monty ushaikula nyama ya sungura?
Aya, okay sawa.
lakini.
Nimejua.
Monty ushaikula nyama ya sungura? Mimi watu wajui kwa sijui. Si ni wewe ndo tunaongea na wewe unajua kwenyu.
Si nishasema ni nishai.
Huyu jamaa sikwambie kitu.
Nasema naongea na wewe, mbona cha niongelesha?
Achana na huyo jamaa. Huyu jamaa kwanza usiongee na huyu jamaa.
Na huyu jamaa
Nairobi tunaumia. Huyu jamaa ako na shamba yenye nikirusha mawe hadi na nguvu yangu yote haiwezi fika mwisho.
ama uko na nguvu, kwanza uko na nguvu.
Ya kurusha mawe.
Niko na nguvu yangu yote haifiki mwisho wa shamba yao.
Shida ni nguvu ya kurusha mawe.
Hapana.
Patia mtu mwingine arushe.
Bwana, si mimi nakwambia.
Pea tu mtu mwingine basi, hata mimi nakwambia.
Sawa, hiyo ni evidence tosha basi.
Hata unaniambia.
Monty
Kumbe Nairobi tunaumia bure. Huyu jamaa anaweza kuwa MCA, anaitwa Mr. Ondigo. Huyu jamaa si Trevor. Kijijini
Mr. Nimemchange kwa simu ati Mr. Ondigo.
huyu jamaa jina yake nakula sungura, sina kwambia.
si Ondigo. Ni Ondigo.
Ni Ondigo.
Ondigo si Ondigo.
Ondigo, Ondigo.
Ondigo bwana.
Jina ni ya nani Monty?
Si ndo na try ku get pronunciation.
Hiyo si yako. Hiyo swali si yako.
Huyu jamaa anataka sound ya tao, ni Ondigo. Si mimi nilikuwa huko.
Actually na jina yenyewe ni Ondigo. Ondigo sasa hiyo yako ndio sasa ina sound umetoka huku. Unakamsea jui huko.
Nimetoka Busia.
Huko ni Ondigo.
Ni Ondigo.
Huku ndio Ondigo, huko ni Ondigo.
Ondigo.
Sawa ni kwenyu. Ujui kwenyu lakini utakuja kwetu.
Unaongelesha nani hivyo? Na ulikula kuku ya babangu?
Wewe jamaa kwenyu ujui lakini kwetu unajua sana.
Wewe tuheshimiane wewe.
Kwenyu inaitwaje basi? Kwenyu kunaitwaje?
Water supply Gidea Massive iko kwanza
Hiyo ni jina ya shule. Hiyo ni jina ya shule.
Kwenyu kunaitwaje Dan?
Muulize hiyo area inaitwaje?
Gidea.
Gidea gani? Gidea gani?
Alafu mtoni yetu inaitwa Maridadi bro.
Gidea iko wapi?
Hizo si tumejua na yeye, tumefunzwa na babake na yeye hivi.
Nyamaza, nyamaza, unaongea nini?
Ni mgeni. Tumepelekwa tua na huyu jamaa kwao, mimi na yeye na Regan. Tunatembea tukionyeshwa kwao penye yeye pia hajui.
So kwenyu kunaitwaje Dan?
Si nimekwambia?
Hajui bwana, kwani usikii?
Sasa
Oh, amesema sema jina ya shule.
Hajui. Sasa Monty nikwambie aje?
acha akwambie si ni kwao?
So hujui.
Si akwambie ni kwao.
Jibu kwa swali ya Monty.
Najua.
Hajui.
Okay, sijui kwani unataka Gidea
Okay, kwenyu ni wapi?
Wapi?
kwanza.
Na
Sawa, hata nikuamini
Kitale.
nakwambia wewe unaongea na orphan.
si ni kwenyu. Ah,
Usiue wazazi wangu na babangu alikuchinjia kuku, unamuua.
Hey.
Si unasema mimi ni orphan na babangu alikuchinjia kuku jamani. Na akakuambia tuweke bonfire hapa nje tuote moto kama bado anapumua. Usingoje mtu anakufa ndo mnaota moto. Akasema tuote moto. Huyu jamaa amemuua na haja ku. Unaona nani baba? Unaona baba?
Lakini nikiona hiyo trip yenyu from
Wewe nyamaza. Usikie.
You're tripping.
Okay, sikia Dan.
kuna kiboko hapo mwalimu.
Monty nilikula nyama ya sungura. Sema sungura.
Sunguch.
King Kaka huyu mnamuona anaimba huko town hayuko.
Wapi?
Nimeumiza huko place inaitwa Aruba. Ushaisikia place inaitwa Aruba?
Sijai.
Ona sasa. Watu wana know new places, umekwama Nairobi. Wanasemanga Nairobi. Uko Nairobi.
Vijana wa Nairobi.
Jiji Nairobi. Jiji Nairobi.
Nimekula sungura hivi tu.
Aje.
Hivi. Kama mzaa.
So hivyo nakula sungura na bata.
Bata, kuku, ni penye naenda kuku zinalala. Penye naenda.
Sasa
Sijaijua mtu anaweza chagua tu kuku kabla unaweza chagua nyanya. Na vile nyanya unakanga hapo place ya groceries, unachukua hizi tatu, unaambiwa sijui 40 hivyo. Sasa kuko jamaa alikuwa anaingiza mkono hivi. Ana juu tulienda usiku kazi ishafungiwa zidozi. Anaingiza mkono hivi, anagezgeza anatoa. Hii ni ndogo, anarudisha. Gezgeza anatoa jogoo, shika hii. Anaingia anagezgeza, anagezgeza anatoa jogoo ingine, shika hii. Zimetosha hizo ama niongeze? Huko huku unakula broiler.
Kuku za Western zinanichukia. Zikiniona zinajua kuna kisu inahitajika kutumika.
Bwana. Nimetembea sasa sijui na ni MCA ama ni nani wa West Pokot County. Ushaifika West Pokot by the way? Nilifika hadi West Pokot kwenyewe.
Mimi nilikuwa West Pokot, kitu ilinibamba na hiyo mtaa nilisikia gavana wa huko, sijui jina yake.
Hata Pokot sijafika.
Gavana wa huko niliambiwa gavana huko alikataa. Hakuna base ya kutengeneza caskets. Mambo ya masanduku, fundi wa sanduku usionekane West Pokot.
Kwa nini governor aliamua hivyo?
Wewe unafikiria tu venye watu watakufa, si ufanye kazi nyingine?
Mimi sifikiri vile watakufa. As in watu nifikirie nisifikirie wanadedi.
Okay, wewe kama msee ndio sasa ndio maana tunasema enda ufikirie county nyingine, unaona?
Enda kanti nyingine ufikirie mambo ya watu kukufa.
Sasa aje hiyo isaidii lakini.
So
Yeah,
Hiyo
ukitaka
unajua isaidie nini?
isaidii mkikuwa honest.
Point ya governor si ati watu watakufa.
hiyo vibe ya death haiko hii mtaa.
Either way watu watakufa. Hiyo negative energy ndio hatutaki county yetu.
Usilete hizo vitu zako hapa.
Ni sawa tutabuy casket lakini acha tuzibuy county nyingine.
So
Hii county yangu hatuundi coffins.
ukitaka sanduku
Enda
Sasa kama mimi ni msanii nimeiva kuunda casket West Pokot.
umeiva.
by the way usikii vile umeiva hivi?
Hadi umeiva.
Niende ni hivi Eldoret bwana, fuck you, naunda casket bwana.
Unaona kama umeiva hivi, Busia watakutaka, Nairobi watakutaka, enda ujenge
Bungoma
Hata nyinyi mtanitaka.
huko. Asi hatukutaki, si tutasema.
hakuna. Mimi sikutaki, mimi sitaki kudedi.
Kwani hamtakufa?
Tutakufa na tutanunua hiyo yako yenye iko Nakuru.
Death comes to all of us.
Monty sikia uelewi.
Uelewi.
Nasema hatujasema tutakufa. Hii point tushakataa. Tutakufa yes. But unaona vile umeiva kuunda coffins. Nakuru si wanataka coffins. Unaweza enda uundie Busia, uundie Nakuru. Tukitaka tutabuy kwa hiyo shop yako ya Nakuru. Tukitaka tutabuy kwa hiyo shop yako ya Busia, lakini si kwa shop yako ya West Pokot.
So bado mtataka tu caskets, si ndio?
Esa, yeah.
Tutataka yes.
So point ya wewe kunifukuza niende niundie base nyingine ni ya nini?
Hatutaki uundie hapa. Kwani nini uelewi hapo?
Au usiundie hapa. So
Mimi sielewi.
Nini ndo nauliza nini uelewi?
ukitaka sanduku Ukiishi kama unaishi
Nini nikuexplainie saa hii?
Kitu siget ni as in eventually mtahitaji sanduku, si ndio?
Tujakataa, yes.
So reason ya mimi kunifanya nikae kama squatter, nimeenda sijui ati tena base different, ati ndo mkitaka sanduku mtoe huko, ni ya nini? Yes, naweza kuwa hapa penye ni efficient for biz yangu. Mkitaka sanduku niwape.
Naweza kujibu?
Unajua biashara ya sanduku si kama ya kuuza kama butchery, ati tunakula nyama daily. Wasi wadidingi daily. Sasa sisi hatutaki hiyo vibe tu ya sanduku kwa hii mtaa.
Okay, of course. Hiyo ni obvious. Ama si obvious juu watu wanadedi daily.
Unajua Monty amesema biz yako itakuwa efficient.
Nikiwa karibu na nyinyi hapa
Ndio tunasema ukiwa Nakuru watu watakufa.
watadedi tu bado.
Sasa uende ujenge huko, ndio kitu tunasema.
Enda Nakuru.
Unaona
Ukinifukuza watu watakufa juu ni negative energy.
Hapana.
watakufa.
Sasa mbona kuna need gani ya kunifukuza na watu watadedi tu bado?
Ndio maana tunasema sasa Monty, si ndio hii nakujibu unisikii. Tunakufukuza juu Nakuru vile tu kukufa si ni constant. Nairobi watakufa, jenga Nakuru tu. Watu wakikufa huku tutabuy basi kwa shop yako Nakuru.
Juu huko West Pokot,
Si bado ni income mama?
So mbona ulinifukuza?
Juu hatutaki ujenge huku, kwani usikii Monty?
huko West Pokot ukidedi,
Hatutaki ujenge coffin huku
Bwana, hiyo kitu haiada.
West Pokot ukidedi, sanduku inatolewa Trans Nzoia County, inatolewa Kitale.
county ingine.
Na kwanza inabebwa na pikipiki ikiletwa.
Of which sasa hiyo biz yako, eka huko biz yako tutabuy.
Na hiyo ni crazy.
So ukidedi wanatumanisha sanduku Kitale na kaa mpaka West
Wewe sikia tu crazy lakini jenga huko.
Hiyo ni mad, hiyo ni crazy.
Pokot. Hiyo mi nilifeel hiyo kitu ni kitu fiti. Hii mtaa yetu hatutaki kuona hizo masanduku.
Hiyo si as much as inakaa mimi ndo weird, hiyo si kitu positive.
By the hawajasema
Kama niko na base yangu na niko up already niko situated ndani ya West Pokot, for example.
kwanza hakuna.
So ndo maana nikaongeza for example. For example already,
Weka biz yako Nakuru. West Pokot hatutaki West Pokot hata na example.
kwani for example amsikii jamani?
Monty, unaona vile una feel, unaona vile una feel hivyo vile una feel.
Sawa, mmekaza tu basi.
Hata pia ana feel hivyo kuhusu idea yake. So mko tu same. So mtaamua tu nani governor. Ukiwa governor West Pokot utaweka sawa.
Utaweka biashara ya sanduku.
Juu unaona vile una feel ndo vile ana feel.
But sasa tukifunction hivyo hatufai kujamia Ruto.
Sasa uambie Ruto na governor.
Ndio nasema tukifunction hivyo hatufai kujamia Ruto, but tunafaa tujamie vitu zenye ni example hivyo venye it make sense hii kitu mnasema.
Ruto amefanya nini? Ya Ruto ni wasu, usiingize huyo jamaa unanikasirisha. Ni sawa imake lakini governor hajaua watu.
Juu tukisema kila mtu time ako na tani yake afanye hiyo kitu yenye anafeel iko on, then ni sawa, kila mtu ako na tani yake, then tungoje tu. But hatuwezi ngoja tu kama hii kitu tunasema yes, utaki negative energy, si ndio? But already hii kitu as much as yes inakaa jiko associated to death, ni unafeel ni negative energy, but hii ni busy yangu already, niko situated ndani ya hii county, si ndio? Kuna reason gani ya kunitoa mnipeleke county nyingine? Ndio mkitaka sanduku mnitoe county nyingine.
Juu naweza explain sasa, utanisikia sasa nikisema reason.
Ndakusikia.
Hatutaki hiyo vibe ya coffin zinajengwa sijui pale hiyo spreading negative energy county. So nayo busy yako tutakuweka hapo Trans Nzoia County, which is a different county. Mtu akidedi tutabuy coffin kwa base yako. Bado ni income. Wewe ukijenga coffin, agenda yako ni nini? Of course agenda yako kama sana jenga coffin, si tunataka watu wa dedi, si ndio? Unataka kugenerate
Nataka kugenerate income.
Na, lakini unataka watu wadedi, acha mchezo.
income, si ndio? So hiyo tulia.
Okay, sitaki but mimi namget, sitaki si ati
Kwani sanduku wanaweka nguo?
As in, ni kazi.
najenga alafu naomba mtu adedi, mtu adedi. Ni mtu kidedi mtahitaji.
Wewe so wewe unajenga,
Ni kama niko na hospitali but sitaki watu wakuwe wagonjwa, but mkiwa wagonjwa kuna hospitali.
ndo nasema hujani hata nimalize.
So in the same situation, siwezi toa, huwezi niambia ati nitoe hospitali yangu nipeleke sijui wapi, ati watu wakiwa wagonjwa mtawapeleka huko nje ya county juu ni negative energy.
Uliitikia. Sasa naweza maliza. Hospitali huwezi compare na hospitali inatibu vitu different. Hadi wasio na give birth kwa hospitali, hiyo ni different.
Hata watu udedi ni watu different, Trevor.
Sawa, kudedi ni same thing.
But
Naweza jibu Monty, naweza kuexplainia Monty.
pia kufall sick, watu different to fall sick, Trevor.
Okay, maliza basi.
Nasema watu different to fall sick.
But kitu nataka kusema ni hii, watu wote huenda hosi udedi.
Asi wote udedi, of course.
Lakini mse wote anachukuliwa coffin, amededi.
Amededi.
Ndo nasema sasa hii kaunti yetu hatutaki hiyo biz. Na hii biz wewe ukianza kama msa kujenga coffin, agenda yako ni kufanya nini?
Ngoja watu wa dedi ni wauzie coffin.
Alafu ulete upate hii.
Income, of course.
Sasa ndio maana tunasema hii biz yako ifanye tu Trans Nzoia County ama county nyingine ama Nakuru, but mtu akidedi tutabuy coffin. At the end of the day wewe unataka hiyo do.
No, of course nataka do.
Umeipata ama hujaipata?
Nimeipata.
Then shida iko.
Shida iko kwa venye
Lazima iko hapa. Lazima hiyo biz yako iko hapa.
si nishasikia yako.
Sijamaliza. Lazima hiyo biz yako iko hapa.
Maliza basi.
Na amesema
Si ndo nakota kwambia mbona nasema hivyo, ni mimi nimesema. Mimi mwenye biz.
ndio si governor.
Ndio nasema mimi mwenye business nasema inafaa ikuwe hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu number one kwangu business efficient nikiwa hapa.
Tutakupea hizo vitu zote.
Juu number one, ukiniweka huko Trans Nzoia County pamenipeleka, inamaanisha niko in competition na wase.
Miti tutakupea.
Juu already Trans Nzoia Kuna wase wanauza hizo coffins already.
Compete huko.
So mmeneka in competition nao wase wote.
So wewe hujui wewe
So hutaki competition.
And yet
hutaki competition.
Oh, ni lazy kumbe.
Kumbe wewe ni lazy carpenter.
Kumbe unaongea kama lazy businessman. So hutaki competition number one, number two hutaki kuevolve. Juu sasa mimi nimefungiwa podcast, siwezi atifanya content ingine.
naongea kama citizen. No, naongea kama citizen.
Ati lazima ikuwe podcast. Bana, Dan, ongea na huyu jamaa. Hakuna tunaongea.
Naongea kama citizen.
Alafu mi niko na
Huyu ni lazy businessman, hakuna tunaongea na
For
kila kitu kila
huyu jamaa.
example, mseme tuko na same kind of opportunities na msee anatoka nje ya country.
okay.
For example, imaanishi mmeninyima chance, si ndio? But mmeniweka na same level na msee ametoka, tuseme for example Germany amekuja Kenya. Msee ametoka Germany amekuja Kenya, huwezi tusema tuko na same input kwa biz. Ni ukweli ama ni uongo?
Juu hutaki kugrow.
Ni uongo, Monty.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo.
Aje?
Maliza nikwambie. Maliza,
Juu mimi
Aje?
niko hapa.
nafikiria
Kama ningekuwa Trans Nzoia naunda masanduku Trans Nzoia, niko na a different way, niko na a different dimension ya mimi ku expand business yangu nikiwa Trans Nzoia. Ni ukweli ama ni uongo?
nikuulize swali.
Ni uongo.
Aje sasa mkinitoa
Monty, nijibu.
Nikuulize.
the more biz, the more kitu hamjui ni the more biz inatoa goods zake mbali, the more services zinatoka mbali, the more biz ni expensive, si ndio?
Hata ukimaliza uniambie ndaongea.
So kama ndo maana tunatakaga hapa Kenya tu, for example, tukiwa tunajiproducia kama manguo, tujiproduce viatu, kwa sababu yes, si ati hatuna viatu, bado tutapata viatu tutake tusitake, si ndio? But kama tuko na yetu yenye iko hapa, ni more efficient kwetu in terms of business, ni productive kwetu, si ndio? Kama niko Trans Nzoia na naunda masanduku mnabuy huko Pokot, inamaanisha mimi niki get income yangu ya sanduku inatumika West Pokot.
Hapana.
Haitumiki West Pokot. Hiyo ni good, hiyo ni good for the business in Pokot ama in Trans Nzoia.
Na hatutaki itumike. Hatutaki.
Ni good for the business in
Ni bad, hatutaki.
Kama ni ya sanduku hatutaki
Pokot ama Trans Nzoia. Sio
Hatutaki.
West Pokot.
kwetu.
Niko hivyo juu umekaza, hata mimi nakaza.
Mimi sijakaza.
Umekaza,
Mimi nimesikia point yako.
Nikuulize, mi ona
nimekwambia kama hutaki kuevolve as a businessman, wewe ni lazy
competitor.
Competitor.
businessman. Ndio ufungiwe podcast, Monty. Inamaanisha sasa huwezi fikiria kitu kingine ya kufanya, huwezi shoot movie, huwezi unda muziki.
Naweza.
Sasa wewe juu umefungiwa kuunda coffins, sasa hiyo tu ndio unataka kufanya.
Naweza. But maliza, maliza basi.
Sijamaliza. Unaona sasa mbona tuwezi elewana?
So maliza tuelewane.
Wewe juu sasa umefungiwa kuunda coffin, sasa unafeel wamekuua. West Pokot wameniua. Si uunde kitu kingine, unda meza, unda kiti, unda dining table.
Actually mimi yangu
Lazima
Umemaliza niongee?
Monty, kila kitu yenye uko nayo sahi yenye unatumia
sindanyamaza utasikia.
Bwana.
zote umebuy kwa mtaa yako. Umebuy hapa Nairobi, umebuy hapa.
Na
Umetoa kitanda Nakuru wewe mjinga.
Ngoja.
ndo maana ni efficient, ndo maana ni
Huyu mjinga si ametoa kitanda
Uliendea kitanda
efficient,
Nakuru.
Nakuru lakini
Na anatusumbua nini?
ndo maana ni
ulienda,
Bwana, hata
efficient
ngoja,
kusumbua akili bwana.
nikiwatumia.
ngoja.
Mimi kutoa kitanda Nakuru ilikuwa expensive
Na siwache
Unatusumbua akili bwana.
kushinda mimi kubuy.
mimi niongee lakini sinauliza swali.
Anatusumbua akili huyu.
Mimi
Ngoja, okay.
Dan, ongea, huyu jamaa anamsumbua akili.
nimechamkaongea, but ni bana hiyo kitu yenye make sense.
Ametoa kitanda Nakuru.
Ule
Ana complain kuhusu kuchukua coffin Trans
Amwe support huyo jamaa juu mmeenda huko na
ngoja.
Nzoia.
mkakula kuku bwana.
Hizi mic tu peke yake.
Bwana we kwenda bwana.
Amwe support huyo jamaa juu mmeenda mkakula kuku huko bwana.
Hizi mic time ulikuwa unataka mic, ulikuwa unataka kupurchase mic, ulibuy mic Kenya.
Ni sikubuy Kenya.
Alafu sasa unatuambia nini?
Kwa nini?
Kwa sababu za huko ndo zina fit.
Kwani Kenya hakuna mic?
Yes, ndo tutaendea sanduku huu Kitale town kwa sababu Monty
So kama kuna sanduku ina fit,
Hakuna sanduku ina fitingi.
anatengenezaga sanduku
kama kuna sanduku ina
Sanduku ni
fiti.
fit kuuza West Pokot na nibuy Trans Nzoia,
sanduku, Monty, hata kukaza.
Unakaza
Sanduku
ati
baba.
ni sanduku bwana.
juu leader wa West Pokot ataki sanduku West Pokot.
Hakuna, Monty.
What the fuck?
Monty, wewe unakaza tu, ulitoa kitanda Nakuru.
We kila kitu yako umebuy Nairobi.
What the hell?
Wewe si ulitoa kitanda Nakuru, mbona hiyo unalenga?
Bana, fucking.
Nilikuona ukienda kitanda Nakuru bro.
Nasikatai.
Unakataa, ya ujibu.
Nasikatai. Sijakataa.
Umekataa bwana.
Kwani sasa nafanya nini?
Unakataa.
Aje?
Hivi.
Hadi unaika mkono hivi.
Hadi unanifanyia hivi. Bwana wewe, ana
Bana, yenyu ni mdomo tu bana.
Sawa.
yako ni nini?
Hiyo kitu yangu ni fact.
Ni mdomo.
Yako ni sanduku.
Hii mic ulibuy wapi?
Yangu ni fact.
Yako ni sanduku bana.
Hii mic ulibuy wapi? Ulibuy wapi?
Uliimport mic bro.
Kenya hakuna mic. Iko ama haziko?
Sasa hiyo yenyu ndio iko on.
Lakini
Hiyo yenyu ndio iko on.
Ziko ama haziko?
Kwanza in fact nafaa tuambie watoto wanaona sanduku Kenya wasiunde Kenya basi. Hiyo yenyu ndio iko on.
Walisema West Pokot. Ni West Pokot, si Kenya.
Sasa ndo maana kama hiyo kitu yako haiwezi tumika kwa hiyo scale yenye iko, una feel aje inaweza saidia anyway?
Naweza kuuliza swali?
kama sanduku yako ni smart na uko Kitale tutaitisha
Inaweza saidia aje?
Naweza kuuliza swali?
ikuje.
Ndio nauliza inasaidiaje West Pokot?
Hatutaki kusaidia West Pokot na coffin.
Hatutaki kusaidiwa na hiyo sanduku.
Ni nini uelewi hapo? Tuko na vitu mingi za kufanya West Pokot. No wonder wewe unakaza lazima tu uunde sanduku.
The land of hidden treasure. Huko hatutaki sanduku.
Si uunde meza, lazima uunde sanduku.
Hakuna shit ka hiyo.
Sawa, juu
Umeulizwa swali rahisi na Dan. Hii kitu, sikia, sikia, sikia.
Hii ndio shit same mnafanya watu wakiwa leaders na mnaisupport tu.
Sikia, usikie basi.
Kama ni hivyo tungeallow Ruto afanye kitu anataka, kwa sababu ati yeye si mmesema ati juu yeye ndo ako hapo, yeye
Acha na Ruto, hata kuniuza huyo jamaa hapa.
acha kutaja taja huyu jamaa
ndo ako hapo.
Hata kutaja hoja.
kwa hii podcast bana.
Huyo jamaa aliua watu.
Yeye ndo ako hapo ati yeye anafanya kitu anataka.
Gavana hajaua watu West Pokot.
Si ni same way, same, hatuwezi kubali tu vitu blindly.
Ali aje. Monty, sasa una shout tu upuzi. Umeulizwa swali rahisi, Monty.
Hatuwezi kubali vitu blindly.
Monty, umeulizwa vizuri. Hizi mic ulibuy wapi?
Ukaulizwa kwani haziko Kenya?
Overseas.
Haziko Kenya.
Kuna zile ziko Kenya, of course.
Mbona hukubuy Kenya?
Kwa sababu zile ziko overseas no best quality.
Sasa unaona hiyo quality yako vile ni mdeadly kunda coffin, uziundie Trans Nzoia, tutabuy.
Ni hivyo. Tutabai, tutabai.
Ni same thing.
Bora ni kitu
Ni sawa.
Mbona hiyo unakataa?
kali.
Mbona ya Mike ungechukua hii?
Ni hivyo.
Uliendea best quality. Si wewe ni mdeadly kunda macoffin?
Undia Kitale.
Enda ziundie Nakuru, tutabuy Nakuru.
Tutabai.
Ni
Sawa.
Jue kitanda
hivyo.
Sawa.
ulifeel ni deadly, hiyo ya Nakuru ni noma kushinda wasi wa Nairobi.
Ulifilia Nakuru ni deadly. Si ulienda kuchukua Nakuru?
Sikufeel dead. Nilikuwa na support budangu.
Alipita shop ngapi ziko kutoka penye huyu jamaa anaishi mpaka tao.
Juu kuna hadi friends wako wenye ni carpenter lakini ukufeel unataka.
Kwanza friend wangu ni carpenter aliniundia upuzi.
Alafu ukaamua kwenda kuchukua wapi?
Ukaamua?
Nakuru.
Sasa acha kusumbua bwana, enda ujenge coffin huko, acha kusumbua
Ne.
Sawa, sawa.
bwana.
Hiyo yenyewe ndio iko correct.
Iko correct. Unafikiri utafeel vibaya?
Sitaki mfeel vibaya, nataka mfeel mkono.
Iko correct, Monty, unatusumbua tu.
Si nimekubali sana wasumbuja nikikubali.
Wewe unakaza tu. Naendelea, sina unasumbua. Unasumbua na lazima tukushow. Nenda ujenge hizo vitu Nakuru, utanunua huko bwana. Huko hutaki coffin.
Bwana, hiyo shit hakuna vina make sense na haita hai.
Na tena by the way, huyu jamaa governor wa West Pokot hakuna wasameua, usimcompare tena na president. Yeye hajaika West Pokot, ako na vijana wanauliwa akanyamaza.
Oh, fanani.
Hakuna shit ka hiyo.
Ulikuwa nani alienda West Pokot? Ulienda?
In comparison hakuna shit ka
Ulienda?
Na yeye si
hiyo.
Yes or no?
commander of the armed forces.
Swali ikiwa rahisi unashindwa kujibu. Ulienda?
Hakuna shit ka hiyo.
Unataka tu za sanduku.
Ulienda? Mbona unakaza hadi ya kuenda? Suji hadi ya kuenda sujibu basi. Ujamaa amejaa hadi ya kuenda ujui. Ulienda?
Lakini West Pokot inakaa fit.
Kama ino mind mko nayo.
Jibu tu Monty.
Kama ino mind mko nayo then tuko mbaya hii Kenya.
Ulienda? Ulienda yes or no?
Tuko mbaya.
Yes or no?
Hakuna bwana.
Elewa ni fan wa Gor. Wewe yako tu ni hakuna bwana. Hakuna bwana.
Oh.
Sasa mimi nimeona kumbe hatuwezi ongea kitu na wewe. Acha tu mimi nitulie nikuache.
Na ni sawa.
Juu sasa kama swali rahisi kama ulienda huwezi jibu Monty, surely.
Ni sawa tu. Nyinyi ndo tourists, nyinyi ndo mmetembea.
So wewe ulienda?
Siku
Umejam sasa.
Na si ndio hiyo, itikia tu, acha kuweka kwa roho, unaweka kwa
Kama unataka tukosane, hatukosani.
nimeitikia.
roho.
Huyu jamaa anataka
Umeweka kwa
Nimeitikia.
tukosane, hatukosani.
roho. Hii ni makofi,
Si nimeitikia.
Hatukosani.
coffin zinafanya unaweka kwa roho.
Adui ni mmoja, adui ni mmoja, acha kasirika.
Hakuna. Monty utakukasirikia juu ya masanduku bwana.
Adui ni mmoja bana. Adui ni Ruto bana.
Na nyinyi hamnotice adui.
Adui ni mmoja bana.
Wewe si umetaja adui hapa.
Hakuna shit ka hiyo.
Wewe si umetaja adui hapa.
Hakuna shit ka hiyo.
Wewe ndio unaitaita adui hapa kwa hii podcast.
Alafu unasema wewe kuenda huko. Unaweka vitu kwa roho na ni coffin.
Hakuna shit ka hiyo.
Kwani unataka kuanza kujenga macoffin?
Mi kitu ananibo nivyo mnafikiria.
Mimi ndakusupport, nda post. Acha ikubo lakini nda post.
Inanibo juu nyinyi ni besa zangu.
Sinishaitikia mimi si ndugu yako leo.
Mkifikiria hivyo, hiyo ni upuzi.
Leo basi mimi si ndugu yako.
Ni sawa, but unafikiria upuzi, weka adui yangu basi.
Si ni sawa basi.
Unafikiria upuzi.
Sawa.
Hiyo idea yako, sa juu unafeel iko on, imaanishi iko on.
Akumbe ukuitikia, bado nataka tuendelee kuiongea. Kumbe ukuitikia unajifanya. Hata tuendelee basi. So, hizi coffin Monty, enda ujenge county nyingine. Unaona? Hii county hataki negative energy. Bado imeisha ama tuendelee? Niko na energy.
Uko na mi yangu imeisha.
So imeisha. Hiyo story imeisha ama umeweka kwa roho bado ama tuendelee?
Story imeisha, energy yangu imeisha ya kugombana.
Na feelings bado ziko.
Ziko.
Sawa, acha tuendelee. So, feelings za Monty lazima tu make sure zimetulia.
Zikiisha ndo tutaacha kuongea feelings.
Esi podcast ni ya kuongea jamani. Sasa tunyamaze.
Si nimuuliza swali, si ungejibu tu swali.
Sijibu basi. Wewe hujajibu zangu ngapi?
Aje na nimejibu zote
Nilikuwa na cheki stats
After
bwana, fuck you bwana.
zinasema
nimeuliza mara ngapi?
Sasa umeniuliza zote nikajibu.
After nimeuliza mara ngapi?
Fuck you bwana.
nilikuwa na cheki
Monty ni hapo umejam.
Fuck you bwana, sitaki.
Umejam, umejam. Ai!
Sitaki hadi yako.
nilikuwa naona stats zinasema walikuwa wanasema strongest
Hii ni coffee inanikasirika.
Ina nini?
friendship zina coming from hating the same thing. So the fact that yenye Monty wewe unataka tujenge sanduku West Pokot, kwani wewe si best yangu?
Jamani, eka vitu kwa roho lakini si ni conversation. Sasa Monty amejam ati mpaka ajibu swali.
Hakuna nimeweka kwa roho.
Ati mpaka ananiambia fuck you.
Ni venye I wish ningekuwa nimeweka kwa roho.
Sasa matusi imetoka wapi? Na fuck you imetoka?
Umenibo.
Yes, ndio hiyo roho. Mtu boeka aje?
Unaweza boeka na iko kwa roho.
Aje.
Many, many time, many ways.
Explain tu, nataka kuelewa.
Kwani
Unaweza nibo niseme bado fuck you na nimetoka kwa roho.
Nataka kuelewa.
Naweza sema fuck you na ni sahi tu.
hadi Bible inasemanga protect your heart because it's the source of what?
So
Ni yako hiyo, tumalizie.
unajua ni ya Bible Monty. Sasa hii unakataa hadi Bible.
Acha kujifanya. Sasa hiyo nakataa.
Yaani Monty unakaza hivyo hadi ya Bible unakataa.
Jamani. Sijui, jamani, sijui nifanyaje.
Ai Monty surely. Yaani
Sawa, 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 sawa oje.
Sijui. Sunny guys, protect from what? From heaven. Nini jamani?
hadi ya Bible unakaza.
Sijui.
Hey, sawa, sawa. Hey, sawa.
Baba utakuja niua siku moja.
Sasa nikubali vitu sijui. Ndakuua na vibaya sana.
Ndio ujenge coffin. Kumbe
Ndio nijenge kofi na nikuweke ndani nizike.
ni agenda yako. Pima size yangu.
Zi yako ni ngumu.
Sasa utajenga aje? Na Monty unasema nini lakini?
Ndatuma mtu aangalie hiyo kitu.
Unasema okay Monty, cool down kwanza ndio tuendelee.
Sawa.
Juu sasa unaongea tu sasa.
Okay, breathe in.
Alafu unajua wewe ni mzazi.
Si breathe, si die.
Breathe out.
Breathe in out, tulia.
Okay, die. Nitengeze casket Nairobi.
Usitupe tu mdomo sasa juu umeweka vitu kwa roho. Sikia tu pia, tulia. Calm down. Hata mcheze ka rain sound.
We don't have to argue to make a point, but we can discuss. I hope so.
Acha nikutuzi.
Sasa nyinyi mnasema hivyo na mna argue juu ya kitu same.
Okay, mimi yangu,
Kama hatufai kuargue na
Sawa Monty.
okay,
Sawa Monty.
tumake a point, then
point yangu ilikuwa
Monty, sikia rain sounds.
si to argue tufike kwa the right point, si ndio?
mi nilikuwa nakwambia juu mimi unaona hata kwako wewe Monty, kuna
Hakuna kitu ananiambia Dan.
Jadi amekaza asikii.
vitu kwako kwa nyumba yako, tuseme wewe specifically kwako labda kuna chakula specific upikangi kwako, kuna kitu upikangi, lakini unapika kila kitu.
Acha na huyu jamaa. Kuna kitu Monty apikangi. Sasa unadanganya tena.
Monty tuseme nini? Kuna kitu huwezi taka kwako specific kwako, juu hapo ni kwako, hiyo ni mtaa yako.
Hataki West Pokot.
Kuna kitu yenyewe hutaki juu ni environment yako, unaweza weka hiyo
Acha nitulize roho.
Ndio kwa moja ameka kwa roho. Ndio kwa nini? Hadi amenitukana nikajua baba si mimi si governor West Pokot baba.
umekata juu mimi pia niko info juu hadi mi napenda kuenjoy life, so niko
Mimi nafanya tu podcast, ni kazi yangu.
Mimi nafanya juu ni kazi ya.
zile za kama death inatupatia hiyo sadness, hatutaki hiyo vibe mtaa, hatutaki. Si eti wasiwezi dedi, tumekataa eti hiyo option ya wase kudedi, wase watadedi, lakini mse akidedi tutabuy tu hiyo shit either way.
Monty sikia rain sounds, achana na jamaa.
Sasa naweza explain side yangu.
Ah, imetosha hiyo ya West Pokot.
Sikia rain sounds.
Imetosha juu umemaliza.
Ah, wewe umeongea sana.
Hiyo ni aje?
Umeongea sana.
Si hivyo, aje.
Sijaongea sana jamani. Aje.
Kwani kutumia recording?
Tumeongea tu equally kila mtu. Ni venye tu yangu hamtaki kusikia.
Monty, wewe sikia rain sounds. Wewe umejam.
Ni venye yangu juu nasema wase waunde hizo coffins mnakataa.
Sasa mimi nimekataa, sitaki kusikia.
Monty umejam, sikia nikuweke rain sounds ama ka slow music. Drops. Kuna zile za waterfall ikidropping. Mse usikia roho. Mimi nilienda kwa waterfall huko tu West Pokot bado pe una kwara huko. Kulikuwa na waterfall.
Sawa, mimi nachunga jiji.
Tulienda kwa waterfall, Dante akaanguka kwa maji.
Manzi.
Akaangusha simu.
Na saa
Hiyo maji ilikuwa ina cool down heart.
ina flow vizuri, lakini sikujua West Pokot kuna kaa hivyo. Nimekaa nikijuanga West Pokot kuna hizo stories za cattle rustling hizo. Ndio.
Asi nilisikia nani alisema ni vile hukuenda deep.
Okay.
Kuna huko penye sasa lami inaisha.
Okay, huko sasa ndio kuna hizo shughuli.
Ai, huko kizubaa mshale imepita.
Ati giza ikiingia tumefunga shughuli ya siku. Enda home kadozi. But kuna kafiti, nilicheki base fulani inaitwa V Point, kuna kafiti. As in sikujua West Pokot yenyewe ni hiyo a land of hidden treasure. Kuna kafiti sana.
Inaitwanga hivyo? Hidden treasure.
Hiyo ndio
Na ndio jamaa anataka tujenge coffin. Huyu jamaa ni mjinga. Kumbe kuji inaitwa hivyo. Wacha kutusumbua na hukuenda. Unasikia? Sira zako za Nairobi umekaa hapa unaona orezo una jam jam ujinga.
Pole.
Sikia rain sounds.
Sawa.
Na wacha kunisumbua. When you feel stressed. Nakupea. Lakini Monty unakaza hadi kuchukua, sina kupea, situlie.
Sasa nimekazaje? Sasa nataka kuchukua.
Tulia, nakupea. Nakupea, tulia. Nasikia hadi sauti inapotea. Enyewe umejaa ngori. Sijaijua sanduku inaweza kukasirisha hivi. Enyewe upendi kudedi.
Manze mimi kuna family member wangu mmoja alikuwa anafanya hiyo biz. Trevor. Kuna family member wangu mmoja alikuwa anafanya biz ya kutengeneza masanduku pale Huruma. Nichiki pale Huruma ukienda hapo flats, kuna one of my aunties alikuwa anauzanga hapo sanduku. Sasa yeye alikuwa anadhani si yeye alikuwa anadhani alikuwa anadhani hata kufa.
Anti yako anajenga coffin. Mama. Point yangu si hiyo.
Okay.
Sasa hii ndio kitu mnaargue kuihusu.
Point yangu ni
Kama hii ndio mind yenu, kumbe
wewe sikia rain sounds, hata nikuongeze sauti.
kama nasikia na bado make sense, then I make sense.
Acha niongeze basi. Acha niongeze basi zaidi.
Sasa huyo mama
Hivyo.
Bado nasikia.
Ah fuck, acha ni pause basi.
kwa hiyo shop yake eti during the day wakati busy inaendelea endelea na unasikia
During the day wakati giza. Busy, oh, sorry.
usikii matako hii.
Sorry, pole. Kwani kila mtu ni Monty?
Wakati siku inaendelea endelea hapo, ati ukisikia ka usingizi, unajua ile unasikianga kupiga kanap. Ati unaingia hapo ndani ya kasanduku kamoja, unajisitus, unakula zako 30 unatoka.
Unatulia ndani ya product. Sasa unaifunika ama unaacha ka space?
Unaacha hiyo juu hivi mahali uta breathe, lakini unakula kwa usingizi kakiisha unatoka.
Kwani hiyo wanaundaje? Si hiyo kitu nadhani wanaekanga glass.
Kuna glass.
Ukifungua bati ingine bado iko na glass. Kwani anti yako alikuwa anaundaje?
Kuna zenye hizo glass unaweza sukuma chini.
Anajua hadi kuunda hivyo? Ni anti yako ama anko yako?
Ni anti yangu.
Ah, Dan kosi.
Ni wa familia kina madhangu huko, ni ma cousins wa kina madhangu.
Nataka kujua gender.
Ni female.
Anaunda coffin mpaka anaslidisha hiyo kioo.
Anaunda coffin. Huo mama tena mnaweza kuja mbargain bei ya coffin mbaya sana.
Huyo si ameona death on a different perspective. Mpaka anaweka ka slide. Sasa hiyo ni ya
Hiyo ni ya vibe tu, nakula vibe.
mwenye ako ndani atakuwa na vibe aje na asha dedi. Ama hiyo ni yake ya kilala akipumzika.
Sasa ile ni kama alikuwa na changing juzi zilikuwa zinaenda ziki upgrade. Kuna ingine hadi aliyekanga, unaona zile zinakuanga hadi kama kwa club hivi, words zinapita hivi ikiwaka around sanduku hivi. So pia inaandika hapo Trevor Andrew of 3 Men years nini.
Niliona coffin nyingine wamekaa Kuna hizi malight zenye ulikuwa umekanga kwako siku moja, hizi za vijana wa Mirema wanakaa kwa bedroom. Zinaitwanga nini?
Ma LED kidogo.
Hizo ma LED. Sasa ndani ya coffin nimezungushwa blue hivi ndani.
Ehe, kama quiver napiga piga.
Coffin inapiga hapo Al Capone.
Piga piga hapo ulikuwa MC Al Capone.
Alafu hizo ndani hiyo cushion ni soft nini nini koza ndadedi nini.
Unatamani kudeti ni?
Utasikia saa kutoka kwa makofi ziko na doba.
Ai, si ndio? Vibe na huku cheki huko Ghana wanatengeneza hadi zingine zinakaa kama fish, ingine inakaa kama wewe ni cobbler, wanatengeneza yenye inakaa kaa kiatu.
Monty asisikie creativity, atasema ndio amenyima watu wa West Pokot.
Kama podcast sasa wewe Monty Kidedi tunatengeneza yenye inakaa mic.
Kama hii road hivi. Alafu na kuweka ndani, alafu na kuweka ka hairband na kabesheni hapo karita. In case you never know, you might wake up someday.
You know man. Oh.
But coffin usiweke experience mingi hivyo. Fanya tu kitu simple, wacha mambo mingi. So difference ni nini nikibuy hiyo yenye iko na malight na msemo mwenye amebuy yenye haina?
Bei, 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 bei.
Difference nauliza in terms of si zote zinaenda 6 feet. So difference ni?
Ni hiyo vibe tu yenye tukikamata,
Huyu our person tulikuwa tunamcelebrate.
Naona nilicheki mse fulani alisema, wacha tu niwasome. Monty. Nikikupea simu kidogo sasa hasira yako imeingia kwa simu.
Sura yangu ni mbaya.
Naiona. Mpaka unapumua kama punda.
lakini inakuwaga show off. Kuna matanga zingine ukienda uko zile za umse time alikuwa na need mkuwe there for them, amkuwa there.
Ndio kitu alikuwa anasema, huyu mse alikuwa anasema ngoja uone vile siku ya matanga yako 300K itaja haraka na siku yenye ulikuwa una kitu hata 10K hakuna. Alafu uko hapo unajipendekeza kwa watu.
Yeah.
Hivyo ndio nimekumbuka actually. Acha kujipendekeza mbele ya watu. Juu siku utadedi hiyo 300K hiyo group watu wataadiwa.
Watu watatoa, watu watatoa, watu watatoa.
Monty ashatupa mbao ya kiburi tu.
Alafu ni form pia.
300K itaja haraka lakini hebu pigia msee.
Sasa mbao iko na kiburi.
Hebu pigia msee umwambie uko njaa hujadishi, uone vile itakawia.
Hakuna.
Hata 2000 ndio dana kuweke.
Ni noma, ni noma. Lakini hiyo kitu ni upuzi jo. Mi ready mnitupe kwa hiyo shimo, lakini sasa niekee kitu bana nipige shots.
Na mbona inakuwaga hivyo? Mbona hiyo time msee ako willing kukusaidia than time ulikuwa live?
Sijui. Msee anaweza do kitu yote hadi ili ukope ndio utokee kuchanga kwenda hiyo matanga huko Busia, huko Kakamega. Lakini time hiyo msee mwenye anakuneed hauko ready kusupport huyo msee ama kujitolea kusupport huyo msee.
Hivyo hivyo tu ndio tuko kama human beings.
Naturally tu yani.
Hivyo ndio tuko. Tuko built hivyo.
Juu ndio inakaa more of an answer.
Mtu akiwa live akitaka help aumpei, lakini akidedi tu ni post hapo manze, hey, lost someone in need 500K off for the nini nini hospital. Zinajaa mbio. Zinajaa mbio mbaya. In 2 days tushamaliza, tumemzika, tumemtoa morgue.
Lakini
Lakini ka time unaishi hivi, ngumu.
alafu wasi huifanya kama form, as in tuko hapo kwenyu nje tumeweka bonfire manze, mzinga zinatoka nini, tuko hapo
Hiyo ni road trip. Lakini time ulikuwa live ungesema twende hiyo road trip tu Busia tujienjoy. Watu kila mtu angesema, hey, hiyo wiki niko busy, weekend sijui I'm doing this this, lakini wacha ni dedi.
niko na shughuli, sina doo, mtoi wangu.
Kila mtu atakuwa free na kila mtu atalipa hiyo road trip.
Msee ataomba, msee anaomba off manze.
Kwanza mtu bwana. Msee atajitolea, mimi I'll cater for the drinks, Monty ashali ya gari fuel.
Na hii time yote sikuoni Trevor, sikuoni hii time yote.
Dan ashali ya ndakuja na madem.
Utakuja na madem kweli tena.
Hii time yote mmeniweka kwa hiyo box yenu hiyo box
Ai.
We, Trevor unataka tu madem.
ya West Pokot.
Hapana, si mimi nimededi, mimi nimededi.
Hata kwa matanga unataka madem.
Utaenda road trip hivyo?
Oh, so hata si matanga tena, ni road trip.
Sina kuanga, ndo maana nasema kama humans tuko built hivyo.
Ah, fuck.
Hiyo wasona ni kama ni road trip, but in real sense ungesema ile ya real life sasa hivi tuseme tusha shoot, tuende tutembe kwa kina Monty Nax. Utaanza kusikia mi kesho manze sijui niko na early morning, sijui niko na nini nini, lakini wacha ikuwe ati tunaenda labda matanga ya Trevor Nax.
Kila mtu ako on tomorrow.
Kila mtu ako available. Mtu asha
I think niyo kitu fulani ya msee kuwa involved time yenye imebidi. Basa mara mingi time yenye ubidi inakuwaga too late.
inakuanga very late.
Juu inabidi kama msee ako OC, ako wapi, time yenye vitu zishakuwa mbaya.
Yeah. Lazima vitu zikuwe zimego wrong ndio u create time.
But hii time ingine una feel tu kuna time una feel, haina shida, next month ndapata time nishe nicheki mzai.
Au una feel uko na time ya kuamka kesho kwenda kufanya?
Alafu time amededi sasa inabidi utoke time amededi sasa unatokea tu juu sasa sasa asha dedi lazima nifike.
Ndio hizo vitu zenye msee, ndio hizo vitu zenye wasee upost after msee amededi. Ati alinitext tu jana na nilikuwa nimreply, tulikuwa tufanye biz fulani, hata tulikuwa tusha
Sasa unaambia nani?
But though usi text hiyo, jiambie tu hiyo.
communicate, tulikuwa tu sijui tuko na idea gani tunadu.
Sasa mi sielewangi wase wenye screenshotingi ti chat. Alafu tuna mpaka hapo chini huku reply ilikuwa request kwa DM.
Manze, ni blue tick. Ndio una shine. Tulikuwa hata naye jana Milan.
Huyu jamaa
Amedance juu ya meza, mabouncer ndo amemtoa, nikamwambia, msimshike, msimshike, ni boy wangu, ni boy wangu.
Huyu jamaa ni kama kifo ilikuwa inamuita bana.
Manze, kifo ni kitu mbaya.
Kifo ilikuwa inaita huyu jamaa. Juu alitoka hapo nje akasema kila mtu fuck you.
Jana alinisalimia vizuri, aje nisalimia hivyo tena.
Aje nigote hivyo, aliniangalia kwa macho akaniambia cheki Monty.
Bro, nakupenda. Take care of yourself.
Usijali.
Vitu zitakuwa poa.
Mpaka unalia. Ati nakumbuka hadi tukiwa club kuna shot tulipiga akalia manze to life.
To life. Kumbe ndo wanatuacha manze. Oh. T for tough.
Na usikii vitu kaa hizo ziwezi change. Hizo ziwezi change.
Ina depend pia wase wako kwa life yako pia, mi nadhani. Usicount kila mtu kaa beshte yako, kuna mabeshte zako. Hiyo expectation umeweka kwa wase wengine achana nao. Niko sure kama uko na maboi wako wenye mnakuaga on nao na daily. Niko sure mnaishi life daily venye inakam.
Unajua kuna rafiki yako, alafu kuna colleague, kuna jirani, kuna huyo msee wa duka.
Kuna customer, kuna client, kuna fan,
Si kila mtu ni rafiki yako, kuna customer, kuna fan, kuna nini, si ati si ni marafiki. Kuna rafiki yangu na kuna wewe.
Kuna wewe.
Wewe na kuweka wapi?
Nakujua.
Kuna wale wewe ni former classmate.
Okay.
As in si ati wewe ni rafiki yangu.
We school together some years back.
Usiingize kila mtu kwa hiyo sako. Heri tupunguze viti kwa hiyo meza.
Acha itoke, acha tuseme tuko wanne kwa hii meza basi. Kama ni mbaya kabisa. Juu mimi niko sure Monty ukiweza niambia sasa tuende Nakuru, tunaenda Nakuru kama tuko on, tunaenda.
Mwambie Monty, Monty mwambie. Monty ngoja uone vile si rafiki yako. Monty mwambie.
Monty Nakuru si wanatengeneza sanduku?
Achana Monty, hata kuingia Monty mental.
Ai Monty, usisikie
Monty mwambie tuende Nakuru.
Sasa hiyo story ya sanduku mnaingia nayo mental mpaka saa hii.
ujamaa.
Asini ule jamaa, si unaona mimi nataka tuende Nax.
Hakuna
Sasa hakuna aje.
iko basi. Nifanye nini?
Mwambie tuende. Nakuru kuna form.
Tunaenda. Huyu jamaa anataka kwenda kuona maraya wake.
Azi. Mi bedhe.
Ai, si ameshakwambia saa hii? Nimekwambia nini lakini? Mmesikia?
Sasa iko sasa hivi.
Nimesikia seke. Jamaa anataka kwenda road trip ya madem.
Monty kuna base fulani tulienda kukula pork huko Busia. Tukienda Busia lazima nikupeleke hiyo base kule pork.
Sawa.
Unaitwa kwa Ariachi.
Amin.
Watu wa Busia wanajua ukishapita pale Korinda.
Hapo mbele.
Unapanda nikiwa unaenda Bumala lakini si sana.
Ei.
Kuna base ya pork hapo baba.
Wanageuza nguruwe kama umbwa.
Baba. Na sasa
Hebu utakuja kwa hiyo yako basi.
Okay,
hiyo ni ya Gidea.
Acha tumalize nguruwe kwanza basi.
Hiyo ni ya Gidea.
Kana umbo yako hapo.
Kwanza kuna vitu tatu nataka ujaribu Busia. Sawa?
nimwambie number 1.
Ai.
Si tumesema tutakuja kwako tu sasa na umbo yako.
Ule si nimekwambia ajui kwao, anajua za kwa wenyewe. Si unaona?
Nini?
Ajui kwao, za wenyewe ndiye anaropokea hapa sana.
Ai.
Pork.
Number 1.
Chang'aa.
Number 1 mchanga bwana.
Number 2.
Huyu
Monty, kwako number 1 ni chang'aa. Kwa Monty ni wakukula.
Najua ni number 1 kwa kila kitu hiyo chang'aa, but sawa.
Ai, but
Kwa yako na chang'aa ndio number 1. Na get, na understand bro, chill.
Busia ni changa. Achana na vitu zingine.
Busa. Ngapi?
3. Pork.
Chang'aa?
Mbona chang'aa isikuwe nyuma?
Changa pork busa.
Iko nyuma zin?
Nyuma ya busa. Mbona busa isikuje pre-game hata?
Bwana. Juu busa uko na siku zake.
Changa pork busa bwana.
Okay.
Ipikwangi daily.
Okay.
Ndio maana number 3.
Unapata labda weno Friday ipikwangi
Si mimi nimekuambia.
Ni umeniambia.
daily.
Those umeniambia but sawa.
Changli ni ona daily.
Ile kitu serikali wanatunyima tu. Ile kitu ndiyo kitu.
Tulienda base fulani hapo tukapark. Tukaingia kwa boma kwenyewe. Unajua chang'aa si ati utapata kwa duka. Unaingia kwenyewe mdala. Ilikuja kandi imetoka kwa distillery. Bado ni
Ni more fire.
moto.
Okay.
Lita ngapi?
Achana na hii tequila yako unanisumbua nayo Kavali.
Tequila ndo ubai. Tequila kwa klabu lita moja unatonga kama 6K, 7K, 8, si ndio? Si ndio?
7,500 to 10K.
Ile chang'aa lita moja, hiyo chupa lita moja ni 1200. 1200 divide by 8K yako ya tequila.
Hiyo lita
Hii
Tumia
moja tulikunywa.
ni sababu ya mtu mlevi kabisa.
simu, tumia simu, tumia simu, calculate kwanza.
Unaona hiyo lita moja tulikunywa siku ngapi mtoto wetu?
Lita moja ya chang'aa
Hizo ni ngapi? 2.
Mbili.
mnakunywa siku?
Okay.
Mbili. Venye Riga na anajionanga hapo
Baba.
Regan zako ni 3 lakini.
kijana wa town.
Baba. Unajua ile kitu unapiga shot moja, mnapiga story for like 30 minutes, mkumbuke.
Changa ina kuruada.
Wachana unatukimbizanga hapa Masa, unatukimbiza pa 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 pa.
Hakuna mtu anataka.
Shot o'clock.
To life, to
Ni back to
Shot o'clock.
life nini? Hakuna.
Hakuna.
Changa itambui.
Moja kwanza hapa ipite hivi kwa koo hapa. Usikie moto. After ushapiga ile pork. Naona nilika changa namba 2. Ushapiga ile pork tunaenda kwa Changli. Alafu sikia bu sasa tunaenda tunakaa na Lutsehe. Chapa ndani ya pot. Sasa hiyo ni mtu mkubwa atakubali. Unajua hiyo kitu pia wakubalingi kila mtu kutumia. Kijana mdogo unakiwa kwa mkebe, songa kando.
Inakuwaga age gani?
Wazee ndio huzunguka hiyo mtungi. Sasa wewe saa hii hawatakuweka na age, watakao ujue uko na kakitu. Unaget. Unajua pesa pia inaongeanga na inasimamanga penye wazee wako. Ukiwa na pesa,
Ukiona wazee wanakusalimia na heshima heshima, mfuko yako iko smart.
ukiwa pesa unaweza nena penye wazee wako.
Kama wewe ni kijana.
Okay.
Lakini kama huna lazima tu kuwe mzee kwanza.
Lazima heshima zina salamu mingi mingi.
Ukwe mzee ukweli.
Lazima ufike hiyo 60.
Uzeeke kwa mashida.
Ukisalimiana lazima uweke ubebe mkono jambo. Na ika uzito kwa mkono ya right ndio heshima mbele.
Bro, utaenjoy hiyo changa.
But ni experience poa manze, nilienjoy Busia, kenda Kitale, kenda West Pokot.
Ilibaki tu kidogo tuingie Uganda.
Manze.
Nilikuwa nataka kuwapeleka place fulani Uganda inaitwa Nalongo.
Nasikia huko check. Huko wachana na kwa Riacha huko kwa Mapok.
Wachana Monty, yes.
Huko ni kwa Mapoko.
Yenyewe unajua bei za watu. Sasa next hii
Kwao, mwambie atajeza kwao. Sasa hata tumemaliza Busia basi. Mwambie kwambie Gidea.
Sasa Gidea.
Kuna Jokopai.
Jogopai.
Jokopai. Ni kaboy fulani kalikuwa kana kiss dogi. Sijui kuna nipata.
Ushai watchingi DJ Afro lakini?
Of course. No brainer.
Ushaijua character mwenye anaitanga Jokopai kwa kila movie?
Anitanga?
Jokopai.
Sidanganye Monty nikiwa hapa. Ni Jokopai Monty.
Unajua? Anakuanga msichana kaje?
Ai. Kama yuko so hivi.
Aya, out of 100 akokaa 29.
Hivyo correct.
20, hey.
29 ni chini.
Hata si 41.
41 wewe sijoko.
41 unaweza kisumbwa.
41 sio ni done. 41 si Jokopai.
41, nimekuja kuja. Niko mbele kidogo. Haizi,
41 hiyo ni done. 29.
Zi.
Kanatumwa kani ka kiss dogi, kanashika dogi, kanapiga busu. Ya kweli. Dance anamtuma.
Anamumunya dogo.
Hey Dan. Umeanza kuwa na tabia za huyu jamaa.
Ni kuangalia tu.
Sasa za huyu jamaa ni kusema nini?
Ni tabia zako.
Sasa no, nipe glasses zangu.
Chukua hizi vitu zako. Okay, chukua glasses zako. Acha nizipe heshima.
Vitu ni 150.
But ndakupeleka Monty, ukunywe changa. Sawa, washaniambia niende na bibi next time, so hebu control, control.
So nikutoa.
Uende na wake.
Hapana, si anisaidie.
Ama okay.
Si unaongea na the man in the game. To understand the game,
You have to.
Be the game.
you know.
Game.
Ndio Kobe hivi unacheza na Casemiro kidogo, unaomba skills. Sasa nisaidie, nataka nirudi huko na wife.
Na unaongea na ja game.
Lakini Trevor, tutafute do kidogo before uende na bibi. Niliona mahali wakisema 82% of women in the world wanafindingi financial stability more attractive than looks.
Hiyo si ya women tu. Nadhani hata mimi.
So mi niko zile for hata nijifanyaje eti oh dread sijui umeenda kwa baba, tafuta tu pesa bwana.
Ndio nitakuhurumisha.
82 ni a big percentage of people. 82% is a big percentage. Niko zile za kumbe daily mnaangalianga tu mbosho. Mi niko hapo nadhani eti oh
Unaangalia mboro. Wordplay. Hizi vitu mnafanya ngee ngee hapa. Kuna wasanii wakisikia sasa wanaandika. Wanaangalia mbosho, kumbe wanaangalia mboro.
wasanii wa gani?
Manze mimi sitaki marago, sikulangi mbosho.
Demu yako anaitwa nani?
Shosho.
Mbosho.
Tende wote.
Kunishika umbwa.
Tende. Dao ndakuongeza. Najua inakuasha, najua inakuasha. Ni vile haijakuja ila kuasha.
Niko nayo.
Twende, twende.
Niko nayo.
Juu, umefanya sana. Sikia.
Sikia.
Sikia. Rapa, sikia mara nne usiongee. Rapa. Amelia kwa stage, sikia.
Mimi usikiza madoba, mimi usikiza kigosho.
Hiyo umeload hiyo time yote juu ya upuzi. Hiyo time yote tumenyamaza ulikuwa unajenga hiyo.
Jume.
We ni hater, hata time ya kucreate tu una hate. Bado haijatoka hii ngoma. Si tuna gather ndio tuanze kuandika.
Sawa, content creator, tulia.
Menengai creator pia.
You will be creator than that in life.
Bwana niko na watoto, niko na kina nani hapa?
Walitengeneza hivi, wali creator.
Hata uklikaje mimi sio mouse, hauwezi ni click.
Nimekula sungura. Hey. Ah, nimeclick.
Ndakulamba, ndakulick.
Niko na link.
You'll be tired of me, I'm at my peak.
You know, hey. Oda yako iko downstairs. Enda ukaipick.
Arudi yangu.
Ah. Pick na pick yangu si same.
Peak na peak yangu?
Si same. Naandika na pick huko Western. Ziko mingi. Ndio maana kana nitakuumiza.
Sikia huyo. Sikia huyo.
Na sitaunda sanduku.
Oh, Monty umeoga.
Nitie siwa bana. Monty ameoga bana.
Monty umeoga.
Monty ameoga bana.
Hapa na nimeoga. Msaidie maji.
Yeah?
Eh?